Hayo yakijiri, Wolves kutoka Nairobi ndio mabingwa makala ya kwanza ya ligi ya raga nchini baada ya kuadhibu Rhinos alama 16 bila jibu katika fainali. Mashindano hayo yanahusisha wachezaji 9 kila upande, yalivutia timu 8 kutoka humu nchini, huku waandalizi wakilenga kuimarisha ligi hiyo ili kuvutia wachezaji zaidi na hatimaye kushiriki michuano na vilabu kutoka nje ya nchi.
We mainly have played rugby union in Kenya, and rugby league has been something we've been trying to fight to get a federation certificate for about 6 years now. Luckily, in November last year, we got that, and through the tribunal, the sports tribunal, and that helped us to now start working to building a team that we expect to be playing internationals as early as September.
We want to kick off our elite championship league competition in the first week of April, and then we'll be having my monthly fixtures up to the end of the year. But the ultimate one is, as we grow the players, as we develop, we as part of the strategy to help us work harder, we have an international test match versus South Africa in September, and so we must work very hard to improve our team so by the time we reach August, we choose our national team.